Kiongozi, nilifanikiwa kumfuatilia yule fundi wako hatua kwa hatua, kichochoro kwa kichochoro, kona kwa kona, na nilifanikiwa kweli kuchukua ule mzigo, lakini ilitokea mistake kidogo. Alitokea yule kijana wa madam akaweza kuniataki, alifanikiwa kuniataki na akachukua ule mzigo akaondoka nao.
Unamaanisha hujaupata mzigo wangu?
Niliupata kiongozi, lakini yule kijana wa madam aliniataki na kuchukua ule mzigo.
Hivyo unashindwa kujitambua kama ni jinsia gani? Basi mtoto wa kiume. Kazi ngapi nimekupa umefanya vizuri? Kwa nini hili umeshindwa?
Ni mistake kiongozi wangu, si kusudi langu pia.
Kumbuka, nilikuchagua kwa sababu najua kitu gani unafanya. Na ile kadi ni muhimu sana kwangu. Sasa sikiliza. Nishafanya kazi na wewe muda mrefu. Usitaki nibadilike roho yangu. Na ukumbuke Kulamba ni nani. Makubwa, jitahidi ile kadi uilete haraka kwa masaa. Hakikisha kadi inafika hapa. Tena kwa umakini mkubwa. Umenielewa?
Nimekuelewa kiongozi wangu. Na asante pia na nashukuru pia kwa kunipa nafasi nyingine pia kwa mara ya pili. Sitokuangusha kwa hilo.
Usipoteze muda, toka. Na kama hujafanya hivyo, unanijua Kulamba ni nani. Tembea!
Shikamoo mjomba.
Baba, jambo.
Hatujambo. Shikamoo baba.
Baba, jambo mwanangu.
Jambo.
Mbona kama umechoka sana?
Baba, Leisha na mwenzake Reshma wamenipola saa yangu. Alafu wakienda shule muda wa kurudi wanaacha mabegi shule, wananipa madaftari yao niwabebee.
Mbona watoto hao wapumbavu sana? Wewe Reshma?
Abe.
Hebu njooni hapa. Pole mwanangu. Sawa. Sawa, mwenzenu yuko wapi?
Hatujamnyang'anya, tumemwomba tumeweka ndani.
Unasema?
Hatujamnyang'anya, tumemwomba tumeweka ndani.
Yaani mmemuomba afu mmeweka ndani.
Baba, waongo, wameninyang'anya. Mjomba, alafu tena wewe saa umemnunulia peke yake, si hujatununulia, kwa hiyo tunaona wivu.
Wivu ni kidonda, mkishiriki mtakonda. Kwa hiyo tabia hiyo mnaiendekeza hapa, mimi nitawachoka.
Situchoke.
Na kwa nini mmemwachia wenzenu, mmemtupia madaftari njiani afu nyewe mkakimbia nyumbani?
Si tumemwambia leo atubebee yeye madaftari, afu kesho tunambebea yeye begi.
Haya, ole wenu, kesho arudi na begi hapa, hamjalibeba nyie. Akamleteni mwenzenu saa haraka.
Haya.
Mpaka kadogodogo ndo kana shida.
Ile kazi ulioniagiza nimeimaliza.
Safi sana.
Kiufupi ile kadi ninayo.
Nipatie.
Zumba, hii kadi tumebadilishiwa. Hii kadi sio ile ambayo tulikuwa tunaitafuta.
Kwa hiyo tunafanyaje bosi?
Ili game tulianze upya.
Testa mpenzi.
Poa.
Sawa mama mtu. Unajua kabisa nimekuita mama mtu kwa sababu ya lile jambo letu. Haina haja kushindana na mimi mumeo. Alafu yaliyopita yamepita. Hiki ni kipindi sasa cha kuganga yajayo. Kwa nini usirudi nyumbani mpenzi wangu?
Alafu sikia nikwambie. Mimi ni mtu mzima. Usinifanye kama mtoto mdogo. Hicho unachotaka kukifanya nilishakijua tangia muda.
Mpenzi wangu Testa, hiki ni kipindi hakina haja ya kushindana. Na unafahamu kabisa mimi Mr. Kulamba si mtu wa kushindana na wewe. Na sitaki tufikie huko mama mtu. Ila ninachokiona mimi kwamba tumefanya mambo mengi, tumeishi muda mrefu. Afu kumbuka wewe ni mke wangu wa ndoa. Haina haja ya kupishana pishana hivi.
Ilikuwaga mke wako. Hapa cha msingi tuliendeleze tu ili game mpaka mwisho wake.
Unamaanisha nini Testa? Kusema ile game tulicheza.
Maana yangu unaijua.
Sawa. Haina shida, nimekuelewa.
Ah, kwa hiyo ndugu yangu umejiona wewe mwizi wa kimataifa kabisa, si ndio? Umenibia kadi bila mimi kujua, si ndio?
Ile kadi kweli mimi nilichukua ndugu yangu, lakini nilikuwa nalinda usalama wako wewe pamoja na ile kadi.
Hilo mimi nilijua. Ulijifanya mwema sana kwa kunichekea chekea, kwa kutaka kunisaidia, kumbe wewe ni mwizi. Sasa nakuomba kitu kimoja. Kadi iko wapi?
Ile kadi hata mimi nimeibiwa pia, lakini nilikuwa naomba mimi na wewe tushirikiane tuweze kuipata ile kadi.
Yaani wewe na mimi tushirikiane kutafuta kadi, hali ya kuwa wewe ndio umepoteza kadi, si ndio?
Ndio
Hicho kitu hakitowezekana ndugu yangu.
Kwa nini?
Ujinga, sikiliza, ujinga wako wewe uliofanya ndio unaleta haya madhara yote, sawa? Sasa nakuomba, sawa, nakuomba katafute kadi uniletee. Ile kadi na mambo mengi ya muhimu mule, sawa? Na ile kadi sio ya kwangu. Sasa nakuomba sana, sitaki tufike pabaya. Tafuta kadi unitafute, unipe.
5,000 mara sifuri ni ngapi?
Jibu lake ni 5,000. Hapana, ni sifuri.
Sifuri? Na hii 5,000 imeenda wapi?
Kwa sababu namba yoyote ikizidishwa na sifuri jibu ni sifuri.
Na hiyo 5,000 imeenda wapi?
Sisi tumetoka kufundishwa leo leo na mwalimu.
Hapana, hapo jibu lake ni 5,000.
Yaani hapo ni kivyovyote jibu lake ni 500. Hapana, jibu ni sifuri.
Kumbe unajitia mjuaji. Yaani huyu shule kaanza juzi tu ajifanya mjuaji.
Hey, mbona mnapigana?
Si hapa nimemwambia 5,000 mara sifuri jibu lake ni 5,000, yeye anang'ang'ania sifuri.
Sasa muone kama nayo yuko sahihi au? Darasani tumewafundishaje? Namba yote ambayo inazidishwa na sifuri lazima iwe sifuri. Si mlivyofundishwa shule? Hebu tukae vitu vyenu tuondoke.
Wewe ni kijana wangu. Lakini kumbuka ulishafanya kazi nyingi sana na mimi. Tena ngumu kuliko hii ya kadi. Lakini unachokifanya sasa hivi unataka unigeuze mimi nionekane kuwa mbogo, niwe chui, niwe simba.
Boss, nimejaribu kupambana kadri ya uwezo wangu, lakini bado sijafanikiwa, na kikwazo ni yule fundi wako mpaka rangi. Nimejaribu kuongea naye tuweze kushirikiana tuipate hiyo kadi, lakini alichonijibu sijamuelewa kabisa boss.
Hivi Makubwa unatumia akili? Mtu alopambana analeta kile ambacho alichoahidiwa alete. Wewe unaleta nini hapa? Maneno. Makubwa. Huwa sioneshagi kidole. Unajuaga nikifanyagi nafanyaga ni kitu gani? Nadhani unanielewa. Nimeonesha kidole kwa sababu bado upo ndani ya imara yangu. Na nikionesha tena kitu changu unanifahamu vizuri, nitakuharibu.
Kuna kitu alikiongea yule kijana wako fundi mpaka rangi.
Kitu gani?
Aliniambia baada ya kutaka kumshirikisha na tushirikiane, aliniambia ile kadi ina mambo makubwa na ya siri pia. Sikumuelewa.
Kweli Makubwa bado hujakuwa kwenye kazi. Sasa hata yule fundi rangi na anakudanganya. Na unajua mimi nilikutuma ukamnyang'anye kadi, sio kushirikiana na kitu chochote kile. Si unanielewa vizuri? Sasa na yeye anakudanganya kusema hivyo ili mradi ili naye aipate ile kadi. Ninachosema kwa sasa hivi, siwezi kuwa naongea kama naimba taarabu. Unanijua maneno mawili naamua. Unanielewa?
Ndio boss.
Utetemekaji unaotetemekea hapo ilikuwa ulete kadi. Sio unatetemeka bila sababu zozote tu, mpumbavu wewe. Jambo ni moja tu. Jitahidi mpaka jioni kadi ipatikane. Kwa njia yoyote.
Boss.
Kelele! Sitaki kusikia maneno yoyote. Huu ni muda sasa wa kuamua jambo langu. Nikiingia mwenyewe kutafuta kadi yangu, nikiingia mwenyewe kutafuta mzigo huu Makubwa, unanijua. Nitakufanya kitu